Hivi ndivyo alivyohitimisha kikao hiki cha bodi ya barabara mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila. Lakini miongoni mwa mambo ambayo ameyajadili lakini pia na kuyaelekeza ni kuwataka wakuu wa wilaya wa wilaya zote za mkoa wa Kagera kutoka ndani ya wilaya zao kwenda katika maeneo mengine ya nje ya mkoa kwa ajili ya kujifunza na kujibrashi upya ili kurudi katika maeneo yao wakiwa wapya, lakini pia wakiwa na yale mawazo mapya kwa ajili ya kuleta maendeleo ndani ya mkoa huu wa Kagera. Kutoka katika ukumbi huu wa mkoa wa Kagera, mimi ni Alawi Kaboyo na hii ni Wasafi TV.
Kuna sehemu you need to go and learn more. Nimekwisha mwambia katibu tawala kwamba fedha hizo hata kama ni za kwenda, hatuwezi kushindwa kupita malazi ya nyinyi kulala. Yaani msijifungie. Unajua muda wote, kwa mfano mzee Maalim, mzee Maimu, huwezi kukaa Mrongo miezi miwili hujatoka. Haiwezekani, utawezi kuwa na mawazo kule. Yaani hili naliongea kutoka moyoni. Yaani lazima utoke. Lazima mtoke na madisi. Mimi ndio maana muda mtu mwingine anashangaa, alo madisi wako wameelekea wapi? Inawezekana mahali pengine mtu asiwaruhusu madisi kwenda labda likizo au kitu gani. Mimi nawaambia nendeni angalau siku 14, angalau siku 7. Wakirudi wanarudi wakiwa angalau wapya. Sasa wewe unamzuia DC Mrongo kule. Unamwambia miezi 7 ya kitu gani? Si kama mnanielewa ndugu zangu. Yaani lazima wewe mwenyewe ujifikirie wewe kama wewe. Kwa hiyo mimi nimeshamwambia katibu tawala wa mkoa kwamba ahakikishe kama ni wakuu wa wilaya wanahitaji kwenda mahali kuchukua knowledge kuhusu nini kifanyike kwenye wilaya zao, aisee ni ruksa waende haraka sana. Kwa sababu mimi najua wakirudi watasimama imara kwenye wilaya zao na tutakwenda vizuri. Wenye vitu wa halmashauri hivyo hivyo, mmekusanya kipasenti fulani, mnaona kabisa kwamba you need to kwenda mahali fulani kujifunza kitu ambacho kinaweza kaubadilisha mkoa wetu. Nendeni haraka mno. Huwezi kukusanya fedha usipotumia fedha. Never. Na sisi tunajustify kwa sababu sio wizi huo. Hata Mheshimiwa Rais akiniuliza najibu kwa kujidai kwamba ni jambo litakaloleta positive impact kwenye mkoa wetu. Sio tu kujifunza tu mahali ambapo hapaleti matokeo. Kama ni shule watu wanafaulu vipi? Kama ni hospitali watu wanaendeshaje? Kama ni mapato kisayansi watu wanakusanyaje? Kama sijui ni vikao, kama sijui ni contributions, kama sijui ni kukutana na wadau. Sasa unakuta kwa mfano madisi wangu wako hapa, lakini kuna wenyeji wao wanaishi Dar es Salaam, wanaishi wapi, wanaishi wapi. Fanya kikao hata kule Dar es Salaam. Bana, I need to meet with the people living in Kiri, wanaokaa Kyerwa. Nakutana nao hata kama ni 10, waambie wanachotaka kufanya. Wakikujengea bweni moja sio sawa na bure. Lakini umemsaidia Mheshimiwa Rais kuinject kitu kipya na sio kile kile alichokupa. Na bado umeleta pia mahusiano. Na ukifanya namna hiyo utakuta hata hasira zako sio za mara kwa mara. Utajikuta ni mtu mwenye busara all the time. Kwa sababu you need to transform your region. You need to transform your district. Si kama tunaelewana ndugu zangu, eh? Kwa hiyo mimi kwa kweli that is all that are my wishes, na kwamba ndio ambacho natamani mkoa wetu uweze kufikia hapo. Tunapokutana tupate nondo za nini mkoa wetu ufanyike. Kuliko unakutana mtu barabarani, yeye kazi yake ni kulalamika, ni kulamenti, ni kufanyaje. Ukimwambia hetu tufanyaje, anasema ona kwa mfano wenzetu wa Singapore. Ah, jamani. Sasa Singapore, mimi sijai hata kwa Singapore. Bora tu ungeniambia unaona wenzetu wa Kahama panafikika. Kuna wafanyabiashara tulikuwa tunajadiliana hapo. Wanatakiwa kwenda Kongo, Rwanda na Burundi. Hivi nimemwambia katibu tawala aanze kuomba barua kwa wenzetu huko. Na waombe na wakuu wa wilaya. Ni muhimu sana. Ili hata kama mimi mkuu wa mkoa nimefeli, basi wakuu wa wilaya kadhaa wanakuwepo. Kwenda Kongo, kwenda Burundi, angalau kwenda kuangalia mahusiano ya kibiashara, namna pia tunavyoweza kufanya na sisi. Lazima hata tukitaka kuendelea tusogeze mawazo kwenye reality. Tukisogeza mawazo kwenye reality tunaweza tukabadilika. Sasa tunakuta watu tunazungumza, lakini ukiwaangalia vijana wetu bado hawana mtazamo kabisa hata huo wa kuendelea. Hawana kabisa hata huo mtazamo. Ukienda kwenye mashamba Kagera Sugar kule, Kagera Sugar analalamika watumishi anawatoa mbali. Ukienda Ngara kule kwenye shule yetu mojawapo, sio siri, Kanali anafahamu, wamejenga Warundi ndio kama vibarua.
Eti mwenyekiti wa halmashauri, uongo bwana? Ndio kweli. Wenzetu kule they are very hard working, wanafanya kazi. Hata ukienda pia hata kwa Kemilembe kule nako kuna baadhi ya Warundi wamejenga vibarua. Lakini sisi vijana wetu baadhi wanakuta kulalamika ndio kukubwa kuliko kutafuta strategy za kujingamua. Mmeelewa mpaka hapo? Nilikuwa nauliza mradi wa nini? Wa mabomba na mafuta. Hebu niambie watu walioomba wa kwetu hapa wameomba ni kitu gani, kitu gani? Anasema wanajazajaza ovyo ovyo tu. Mpaka nikasema sasa tufanyaje, au tuite seminar tukae tuwaeleweshe ili wazitepu hizi fursa. Kwa hiyo kabla hajafika Marekani tumwambie, unajua Ngara kuna mradi wa nickel, anytime wanaanza kuchimba. Ulishawahi kufanya utafiti kuhusu ni fursa zipi zinazoweza kutuendeleza?